Waombe viongozi wa dini, hususan viongozi wakuu wa BAKWATA kutuunganisha Waislamu. Leo katika misikiti mingi pale Dar es Salaam Waislamu hawakuwa wengi misikitini. Na mimi natokea Dodoma sasa hivi. Kule Dodoma watu wengi wamesali Idi siku ya Jumanne, yani jana. Na bahati mbaya mitandao ya kijamii imeenea sana nchini. Na bahati nzuri mufti wetu mkuu Sheikh Abubakar yuko hija, yuko Maka. Na yeye Sheikh Abubakar alifunga siku ya Jumatatu Arafa. Inamaanisha alikula Idi siku ya jana. Tuwaombe sana viongozi wetu wa BAKWATA. Hawa Waislamu wote wanatutegemea sisi viongozi wa BAKWATA. Najua mimi ni kijana mdogo, pengine ni mwanasiasa, sina mamlaka ya kuwaambia viongozi wa BAKWATA. Lakini kwa kuwa viongozi wengi wa BAKWATA wengine ni babu zangu na Sheikh Abubakar mwenyewe mufti ni ndugu yangu wa karibu sana kwa muda mrefu, kabla hata hajakuwa mufti. Ni rafiki yangu wa karibu kipenzi kwa miaka mingi sana kabla hajakuwa mufti. Lakini nawaomba mtusaidie BAKWATA. BAKWATA sasa kiwe chombo cha kutuunganisha Waislamu. Takbir. Dini ni moja, Uislamu. Kama ambavyo mtume wetu Muhammad alituambia katika nani yake ya mwisho, wahai wake wa mwisho aliyokabidhiwa. Katika hotuba yake ya mwisho ametuambia kwamba dini ni hii ambayo ninawaachia Uislamu, na ni neema kubwa kuwa Muislamu. Uislamu una nguzo tano. Tunatamani sisi sote hapa tuwe kitu kimoja, lakini madhehebu yapo. Tunasema hata kama kuna madhehebu yako mambo ambayo yako fixed, hayabadiliki. Sasa kama Arafa ni siku moja dunia nzima, inakuwaje Tanzania sisi leo ndo inakuwa Idi? Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo mimi niwaombe viongozi wa BAKWATA, haya mambo madogo madogo yanasababisha manunguniko kwa Waislamu. Lazima tuseme ukweli. Sisi wabunge tunajionea, wabunge wanalalamika sana, wabunge Waislamu. Tuko zaidi ya nusu ndani ya bunge, 171. Lakini wengi wamekuwa hawana imani sana na BAKWATA. Mimi ni makamu mwenyekiti wa baraza la wabunge Waislamu Tanzania, makamu mwenyekiti mimi hapa ndani ya bunge. Na nimekuwa nikiwasisitiza sana wabunge kurejea tuwe kitu kimoja, na siku zote nimekuwa nikiwasisitiza kwamba BAKWATA ya sasa sio BAKWATA ile ya zamani. Na sisi tunaamini chini ya uongozi wa Sheikh Abubakar mambo yanakwenda vizuri sana, hatuna hofu. Lakini tunawaomba sasa mambo haya madogo madogo muyatibu haya, tuyamalize. Kama Arafa ni moja duniani, Kenya Idi ilikuwa jana, Uganda jana, na dunia nzima ilikuwa jana, Tanzania ni leo. Basi tuwaombe viongozi wa BAKWATA, tunawaomba, mimi sina mamlaka ya kulazimisha, mlione hili na mlitibu, ili sasa Waislamu tusali pamoja, tuwe na Idi moja. Takbir. Tukitarafakiana, kama hatutakuwa kitu kimoja, hatutafika popote Waislamu. Kwa tunakiuka maagizo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mimi usia wangu leo niwaombe sana Waislamu wa Rufiji tuwe kitu kimoja. Tuseme tunakuwa kitu kimoja na tuungane tuwe kitu kimoja bihaki. Kwani hayo ndiyo maagizo ya mtume wetu. Hatuna mamlaka ya kukataa maagizo ya mtume. Sisi ni nani? Wewe ni nani unakataa maagizo ya mtume? Wewe ni nani? Kwa hiyo niwaombe Waislamu tuwe kitu kimoja na tukubaliane leo hapa tufanye dua ili Waislamu wote tuwe kitu kimoja, lakini kikubwa tujiepushe sana na fitna, tujiepushe sana na majungu, kwa sababu haya ndiyo mambo ambayo yanakwenda kutuangamiza. Mwenyezi Mungu ameizungumzia hasidi, hasidi, husda, fitina na majungu katika aya ya Qur'ani. Kul a'udhu birabbil falak. Kul a'udhu birabbil falak Min sharri ma khalaq. Mwenyezi Mungu anaomba katika Qur'an na ametuagiza Waislamu tuisome aya hii pale ambapo unaona kuna majungu, fitina na hasidi. Na mimi niwaombe sana tuwe kitu kimoja, tuungane. Yako mambo mazuri yanafanywa, lazima tuyaseme. Mambo mazuri lazima tuyaseme. Shehe amezungumza kuhusiana na hospitali. Ninyi mtakuwa mashahidi. Wakati tunaingia mwaka 2015 hali ya hospitali ilivyokuwa mnajua vizuri. Au kuna mtu wa Ikwiriri ambaye hajui hapa? Upasuaji ulikuwa ufanyiki pale. Hatukuwa na ukuta, hatukuwa na majengo mazuri. Lakini leo hii Rufiji unapata matatizo, hospitali nzuri ile pale. Na nimewajengea hodi nzuri ya kina mama. Tumejenga hodi nzuri ya watoto. Hiyo kazi yote tumefanya sisi, kafanya mbunge. Nimeomba milioni 750 kupeleka pale. Na sio hapa tu, nimefanya hivyo kata chungu mzima. Ukienda Mwaseni nimepeleka milioni 750 juzi, wanajenga majengo mazuri kama haya mnayoyaona hapa. Takbir. Tumefanya hivyo maeneo mengine kwa sababu tunaamini afya ndio msingi wa mwanadamu. Na sisi tutakapokuwa na afya njema ndivyo tutakavyoweza kufanya ibada, kwa sababu sisi wanadamu tumeteremshwa katika kufanya ibada. Haukuteremshwa kwa ajili ya kuzurura tu au kusengenya. Umeteremshwa hapa, Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili ya kufanya ibada, na huwezi kufanya ibada kama huna afya njema. Ndio maana nikasema nipambane kuhakikisha tunajenga hospitali vizuri, na twende tukawaambie na wengine kazi hii nzuri haikupata kutokea. Toka tumepata uhuru hatujawahi kuona majengo mazuri kama haya ambayo tumeyaona pale hospitali. Yule asiyejua ambaye labda Mwenyezi Mungu hajamtunuku kuumwa, kwa sababu ukiumwa, tunaamini wengine ukiumwa ndipo unapunguza dhambi. Kwa yule ambaye hajatunukiwa kuumwa afike pale ajionee majengo yalivyo mazuri yale. Kwa na tutaendelea kuboresha. Leo hii hata inapotokea ajali, misiba, ikitokea ajali hatutambui mwili huyu ni wa nani, amefariki kwa Mwenyezi Mungu amemchukua. Tulikuwa tukipeleka ndugu zetu, tunawapeleka kule Mkuranga kwa hifadhi mochwari. Lakini tayari kwa jitihada zangu tumeweza kujenga majengo pale, mochwari ipo tayari. Zile safari za Mkuranga tena hakuna. Hii ndio serikali ambayo ya wanyonge, wanyonge ndio sisi wa Rufiji, na serikali imefanya kazi nzuri sana.